Kabisa, mafunzo mliyoyapata ni ya hali ya juu sana, na mtalitumikia taifa kwa uaminifu na kwa nguvu zote. Hivi sasa nchi yetu imekumbwa na matukio mbalimbali ikiwemo ujambazi, biashara ya madawa ya kulevya, pamoja na matatizo mengine. Sasa nyinyi pamoja na askari wenzenu wengine muhakikishe mnapambana na hali hiyo kwa nguvu zote. Mmeelewa mpaka hapa?
Ndio afande.
Na simama ili niwape mikono vijana wetu hawa muweze kushirikiana nao vizuri na kwa uadilifu mkubwa. Mfanye kazi vizuri. Mfanye kazi vizuri na kwa uaminifu mkubwa, sawa?
Sawa afande.
Asante afande. Fanya kazi vizuri. Kaeni. Okay, sasa nakifunga kikao rasmi ili wote mtawanyike kwenda kwenye majukumu ya kitaifa, sawa?
Oe, vipi nyinyi? Eh? Muona kwanza mzigo uko kwa mkali huu. Unaona bwana?
Weka silaha chini. Weka silaha chini.
Siweki, siweki silaha. Siweki silaha. Siweki silaha. Siweki. Wekeni pingu zangu chini. Wekeni pingu zangu chini. Siweki silaha chini. Siweki. Amtoa mtu tumbo. Amtoa mtu tumbo. Siweki silaha. Siweki silaha chini. Siweki. Tumbo chini. Siweki. Siweki. Mtamtoa mtu tumbo. Weka chini.
Weka
Siweki kisu nasema. Mtamtoa mtu tumbo.
Weka chini.
Mtamtoa mtu tumbo. Mtamtoa mtu tumbo.
Weka chini.
Siweki.
Weka kisu chini.
Siweki.
Weka chini.
Siweki. Mnaongezeka sio? Siweki. Mnaongezeka. Siweki. Siweki kitu nasema. Siweki.
Uliskenda uliskenda.
Nimekupata afande, over.
Mpo mwelekeo gani sasa?
Hapa tuko maeneo ya Sinza. Tulikuwa tunadhibiti vijana kidogo walikuwa wanaleta ukorofi.
Okay, sasa mnatakiwa mgeuze gari haraka sana mwelekee maeneo ya airport. Kuna vijana wawili wanakuja na ndege ya Precision Air wanatoka Pakistani na madawa kulevya. Kwa hiyo mnatakiwa mara moja mkawatie nguvuni na mwalete hapa Central.
Umesomeka afande, dakika 2 tutafanya hiyo kazi.
Roja, fanyeni hiyo kazi.
Nimekupata afande. Samahani ndugu, mimi ni afisa usalama. Kuna mzigo tuna mashaka nao katika kifaa ulichobeba hicho.
My briefcase?
Naomba uweke chini kwa upekuzi zaidi. Fungua briefcase yako.
Hii Ni documents zangu tu.
Endelea kupekua, endelea.
Sasa afisa, wewe ndo na mashaka na huu mzigo wangu. This is my document, okay? Just you can check it.
Askari, tunaomba upekue huo mzigo. Tuna mashaka ya vitu vilivyokuwa ndani. Toa toa yote, toa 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 vyote vilivyokuwepo. Mpaka sasa mko chini ya ulinzi. Askari, funga pingu, twende nao kituoni hapo. Rudishia hivyo vitu uwapatie mkononi hao.
Ese. Ishakuwa so. Sasa vipi tuharibu? Tuharibu.
Sikilizeni, hatuna muda wa kupoteza hapa. Mnachotakiwa kufanya ni kutueleza ukweli. Nani aliyewatuma kufanya biashara hii na yuko wapi, ili tuweze kufanya operation mara moja.
Sikiza Bwana.
Subiri kidogo.
Hello.
Habari ndugu. Mimi ni raia mwema.
Aha.
Nina habari nzuri tunataka nikufahamishe. Naomba tuonane New Bondeni Hoteli baada ya nusu saa toka sasa.
Hello. Hello.
Nani? Kuna mtu asiyojulikana amepiga simu sasa hivi. Anasema tukamwone Bondeni Hotel baada ya nusu saa. Nadhani tungeenda kuna nini.
Sergeant Oji.
Naomba warudi mahabusu hao. Na tutafanya mahojiano nao baadaye. Sawa? Sawa. Okay.
Bwana, kuwa makini eh?
Wakati wote. Taka tuone, tuondoke.
Nzuri.
Mnahitajika ofisini.
Ndio niliopiga ile simu kuwaomba kualika katika kikao kisicho rasmi. Samahaneni sana kwa hilo.
Bila samahani.
Okay. Kwanza ni vizuri tungefahamiana. Mimi naitwa Mr. Gobo. Ni mfanyabiashara ndani na nje ya nchi hii. Na hii ni business card. Sijui wenzangu majina yenu.
Mimi naitwa Jplus.
Naitwa Seba.
Nimefurahishwa sana na utendaji wenu wa kazi, na ndio maana nimewaita hapa ili kuja kuwapongeza, na kuna zawadi nono nimewaandalia. Kuna kitu kimoja naomba mnisaidie. Wale vijana mliowakamata airport ni vijana wangu. Hivyo basi naomba mwatoe, na ikiwezekana na ule mzigo ni upate. Tafadhali, tafadhali naomba tusaidiane. Na huu ni mwanzo tu.
Samahani sana Mr. Gobo. Tunachoangalia ni sheria na sio fedha. Wale vijana kama wana haki ya kutoka watatoka, na kama wameenda kinyume cha sheria au maadili, basi sheria itafuata mkondo wake na sio fedha. Samahani sana kwa hilo.
Lakini Jplus mimi naona tu.
No, hakuna cha lakini. Naomba tuondoke.
Tungeumaliza tu wale bosi.
Msiwe na wasiwasi, wenzenu watatoka tu. Halo.
Naitwa Inspector Seba.
Inspector Seba.
Niko tayari kufanya ile biashara. Na ule mzigo hakikisha umekamilika.
Okay, usijali, mwenyewe utafurahi.
Vipi, mazoezi mpaka weekend?
Yeah. Si unajua tena rafiki yangu mambo ya kujiweka fiti. Ukikaa kizembezembe utasahau kile ulichofundishwa chuoni. Si ndio? Vipi, naona umependeza mzee nini?
Usijali, kawaida. Si unajua leo weekend. Sasa nilikupitia tutoke kidogo out.
Outing?
Yeah.
Da. Najua leo sijisikii kutoka kabisa. Nahitaji kesho ni wahi ofisini ili niweze kuendelea na majukumu na mimi, si unajua?
Sawa. Lakini angalia mshikaji. Unapitwa na wakati.
Ah, hiyo usijali rafiki yangu. Ni mambo ya kawaida tu ya dunia, au sio?
Sawa. Hamna tabu. Kesho.
Okay, kesho ofisini.
Okay.
Mbona inaibia starehe jamani, Suzi mtu anatabia gani?
Mbona mnakuja kunishusha huku mbali na nyumbani?
Asha mdomo wewe.
Mapombe yenu mnataka kutuletea.
Tajiji.
Nasubiri eh?
Nenda zako bwana.
Subiri hapo. Ndio tumeshafika hapa ni nyumbani kwetu.
Nimefurahi kupafahamu kwenu. Sasa ingekuwa vizuri nao ukapafahamu kwangu.
Mary, tunachelewa bwana, mimi nachelewa kwenda kulala.
Vizuri nao ukapajua.
We, mimi leo silali humo ndani, sawa? Baba, nisikilize, geukia huku ko.
Jamani, nakusikiliza, nakusikiliza.
Usinisukume nitakugonga sasa hivi. Baba na mama wakuuliza waambie nimelala kwa Grace. Okay?
Siwezi kuzungumza hayo, umesikia eh, Sister Mary? Tuliagana hivyo.
Najua kwamba tuliaga vingine lakini naenda kulala kwa boyfriend wangu.
Okay, see you.
Wewe, chukua na hiyo miwani wewe.
Wewe vipi, mbona hatuendi?
Mzee, gari mafuta yameniishia. Naomba nipe dakika 2, tunakimbia hapo kwenda petrol station kuchukua mafuta.
Darling, gari gani unachukua mbovu? I'm tired.
I say, tusipokulipa hiyo utasema tunakonea.
Utanionea sana mzee. Unajua siku hizi mafuta yamepanda, gari zenyewe za matajiri hizi tunabidi kwamba tupeleke hesabu.
Darling, mlipe twende. I'm tired. I want to sleep.
Dakika moja tu, petrol station sio mbali.
Hey, shika lako tuondoke zetu.
Jamani, naomba
Hatufanyi kazi ya ukolokoloni hapa.
tutakuwa mmekasirika lakini.
Fungua mlango tuondoke. Oh.
Pole mzee, gari yako usiingie sana.
Wewe
Gari yako mbovu kwenda huko.
unakuja na vimea huko.
Asanteni sana.
Ah?
Lakini angalia.
Asante mwenyewe. Chukua silaha.
Mhm.
Nataka kwenda toilet.
Okay. Twende kupeleke.
Peleke bwana.
Okay. Usijali, kawaida. Okay.
Nielewa sana.
Toilet pale.
Hapa.
Yeah.
Okay.
Sawa dada.
Kiss me, darling.
Wameachiwa?
Ndio.
Kivipi? Na ni nani amehusika kufanya hivi?
Alikuja Afande Seba akahitaji faili nikampatia na akasema kwamba mmesha elewana.
Mimi nilishasema kwamba ile kesi na
Asubuhi.
Inspector Seba. Ile kesi ya wale vijana wa dawa za kulevya nilisema ninaisimamia mimi. Iweje wewe umewaachia?
Tutaongea.
No. Nahitaji maelekezo yaliyokuwa sahihi na si vinginevyo.
Nimekwambia hivi Jplus. Tutaongea.
Sio swala la tu. No, Seba, tafadhali. Ile kesi nimesema ninaisimamia mimi hapa na si vinginevyo.
Sikiza J Plus.
Lile faili ninasimamia mimi, iweje wewe uachie wale vijana?
J Plus usinisumbue tafadhali.
Sio swala
Sasa kama unataka kuniharibia wewe haribu.
No, Seba, sio swala la kuharibiana.
Usinisumbue.
Ninachotaka unifahamishe.
Ah, hapana.
No, nahitaji maelekezo ya kutosha.
Sikiliza bwana, wewe namna gani bwana? Sasa usinisumbue.
Nahitaji unieleweshe.
Hamna. Sikiliza mimi nakuelewesha bwana.
No, Seba, unasikia?
Sikiliza.
Mimi no, lazima unipe maelekezo yaliyokuwa sahihi.
Tafadhali tafadhali.
Huwezi kuna nini?
Wewe nikwambia nini? Bwana uelewi, wewe nakwambia uelewi namna gani rafiki yangu?
Kuna kitu gani hapa kinachoendelea?
No, afande, ni
Hakuna ni wala ni. Wote nawataka ofisini. Jplus na Seba. Mnajua serikali imeingia gharama kwenda kuwafundisha nje ya nchi ili muje kulitumikia taifa na kuhakikisha uhalifu wote unakwisha. Lakini mimi naona nyinyi mnazembea kabisa na kazi. Hii inakuwaje?
Afande.
Shut up! Hasa wewe huko makini kabisa na kazi. Na kuanzia leo hii nawapa nafasi ya mwisho. Na mkishindwa ni bora mwende kijijini mkalime. Nendeni mkaendelee na kazi.
Grace.
Abe. Oh, Suzi.
Habari yako? Hello.
Safi, karibu.
Asante. Mimi hata sikai, nakuomba kidogo.
Okay, Mohamed, endelea, nakuja sasa hivi. Kuna usalama huko?
Kiasi. Dada Mary leo amefika hapa dukani kwenu.
Hapana, hajafika na wala sijaonana naye. Na tatizo gani?
Kama unavyomjua shoga yako alivyo mapepe. Jana tulienda disco. Akakutana sijui na bwana gani, mimi hata simjui. Ndio nimemuona jana ile ile. Wamenirudisha mimi nyumbani, kaondoka yeye na yule bwana mpaka hivi ninavyokuambia hajarudi nyumbani. Mimi nikafikiri labda kaja huku.
Si umesema kwamba ameondoka na huyo jamaa yake? Basi watakuwa saizi wanajivinjari. Wewe wasiwasi wako ni nini?
Ina maana una perform kwa huyo kaka.
Hapana, sipafahamu. Lakini si umesema ameondoka na huyo jamaa yake? Eh? Basi watakuwa huko, mimi sifahamu.
Okay bwana, kazi njema.
Okay, usijali atarudi.
Ila utakapomuona please naomba umwambie arudi nyumbani. Mimi mama ananisumbua. Ananisumbua kama nini? Yaani shoga yako ni
Okay, nitamwambia basi.
Samahani sana Jplus. Naomba unisamehe sana rafiki yangu.
Tamaa na uzembe wako ndio uliosababisha haya yote.
Hilo nalitambua na ndio maana niko hapa kukuomba msamaha. Naomba tusahau yote yaliyopita. Nisamehe sana rafiki yangu.
Okay. Tuendelee na kazi.
Asante sana. Pia umeniokoa sana.
Usijali.
Mimi natoka kidogo, tutaonana baadaye.
Okay.
Habari za kazi?
Salama, nikusaidie nini binti?
Nimekuja kutoa taarifa dadangu amepotea.
Mhm. Kapotea leo?
Ndiyo. Leo ni siku ya pili hajaonekana nyumbani.
Siku ya pili?
Ndiyo.
Oh. Samahani afande. Kuna issue kidogo hapa, naona ambayo ni nzito. Kuna huyu binti kaja kuripoti kwamba dada yake kapotea. Nadhani unaweza kumsaidia kumsikiliza huyu binti.
Habari yako?
Nzuri.
Karibu binti.
Asante, mimi nimekuja kutoa taarifa dadangu amepotea.
Dada yako amepotea?
Ndiyo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Susan.
Unaishi mtaa gani na namba ya nyumba?
Naishi Mikocheni. Mtaa wa Makulumla, nyumba namba 552.
Okay, WP.
Be afande.
Chukua maelezo ya binti, alafu hilo faili niweke ofisini kwangu, nitafuatilia.
Sawa afande. Sawa afande.
Kuna msichana mmoja amekuja kutoa taarifa za kupotea dada yake katika mazingira ya kutatanisha.
Mazingira ya kutatanisha?
Ndio.
Eh?
Huyo msichana anadai kwamba walikuwa disco. Baadaye dada yake akapata mpenzi.
Usiku huo.
Ndio. Baada ya disco kwisha, yule jamaa aliwasindikiza wale wasichana mpaka nyumbani. Na baadaye akaondoka na dada yake huyo msichana. Cha ajabu ni kwamba leo ni siku ya pili yule msichana hajaonekana nyumbani.
Huyo msichana alikwenda kuuliza nyumbani kwa yule jamaa.
Bahati mbaya zaidi, yule msichana hafahamu nyumbani kwa huyo jamaa.
Samahani Inspector Jplus. Kuna kijana amezidiwa mahabusu.
Okay. Nenda mshughulikie kisha anafikishwa hospitali. Halafu baadaye nitafuatilia.
Sawa mkuu.
Okay.
Kazi ipo mzee. Hapo mzee, kazi ipo.
Inabidi hii kesi tuifuatilie kwa makini.
Sawa.
Karibuni.
Asante. Habari ya saizi doctor?
Salama, vipi hali?
Nzuri.
Doctor, huyu anaitwa Inspector Jplus, ni mkuu wangu wa kazi.
Aha, karibu Inspector.
Asante sana doctor.
Mimi naitwa Dr. Liganga.
Aha. Okay, sawa. Vipi huyu kijana anaendeleaje?
Huyu kijana ameathirika na madawa ya kulevya.
Okay.
Na hivi tumemchoma sindano kwa sababu alikuwa na atulia na kukuruka kukuruka na tumemwekea drip.
Okay.
Kwa kweli hali yake ni mbaya.
Kuna uwezekano wote wa kupona?
Matumaini yanategemea drip. Hii drip tuliyomwekea itampa nguvu. Pindi itakapoisha ndo tutaangalia hali yake inaendeleaje.
Okay. Okay doctor, nashukuru sana.
Karibu sana Inspector.
Okay, asante doctor.
Asante.
Asante.
Karibu bwana.
Kelele! Wewe ndio umesababisha yote haya. Mimi nilikataa, lakini wewe ukang'ang'ania tu. Sasa sikiliza. Sitaki unihusishe kwa chochote kile.
Lakini mume wangu, tusahau yaliyopita, tuliangalia hili la kupotea kwa mtoto. Hatujui uko aliko, kama yuko hai au ameshakufa.
Baba, tunaomba tusamehe. Najua tumekukosea, lakini tusaidiane kumtafuta dada.
Suzana mwanangu.
Mama atapatikana mama. Basi mama, nyamaza.
Okay. Talishughulikia hilo swala.
Sawa.
Peter.
Karibu Inspector Jplus.
Asante sana. Habari saizi?
Nzuri. Habari za kazi?
Mzuri tu.
Baba na mama. Huyu anaitwa Inspector Jplus. Ndio ambaye anashughulikia tukio la kupotea kwa dada Mary.
Karibu.
Okay, asante sana mzee.
Karibu sana. Karibu.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana.
Karibu babangu.
Asante sana mama.
Karibu mkae.
Asante sana. Nilikuja kupafahamu kwenu na kuwafahamu wazazi wako ili niweze kuendelea vizuri na upelelezi. Poleni sana wazee.
Hatujapoa bado.
Poleni sana.
Mimi ndiye mzazi wake na huyo binti. Huyu mama yake na huyu hapa ni mdogo wake. Bwana, tafadhali sana na kuomba ujitahidi kwa kila njia mtoto wangu aweze kupatikana. Mimi niko tayari kutoa kiasi chochote cha pesa, alimradi unisaidie.
Usijali mzee, hizi sisi ndio shughuli zetu, kwa hiyo ni lazima tukusaidie. Kama yupo atapatikana, usiwe na wasiwasi.
Asante sana.
Sawa jamani, poleni sana jamani.
Sawa baba. Asante mwanangu.
Okay, sasa mimi sikai sana kwa sababu lengo nadhani nimeshapafahamu hapa nyumbani. Kwa hiyo kwa shughuli zozote au taarifa zozote tutakuwa tunawasiliana. Sawa jamani,
Asante.
Asante babangu.
Jitahidi bwana.
poleni sana.
Asante, karibu sana babangu.
Okay, asante sana, msijali.
Na imani itapatikana.
Jitahidi bwana.
Sawa eh?
Haya.
Asante.
Mbona sikuelewi? Kuna nini?
Vaa nguo zako uondoke.
Kwa hiyo huo mkono usichezeshe, utulie sasa. Sawa? Haya. Oh.
Habari saizi dokta?
Salama, karibu bwana.
Asante sana.
Karibu Jplus.
Asante sana bwana. Kijana anaendeleaje?
Kijana kama unavyomuona, Mungu anasaidia, hali yake ni nzuri kwa sasa hivi, anaendelea vizuri tu. Amemaliza drip ya mwisho sio muda mrefu na hali yake ni nzuri kwa kweli.
Okay. Sijui ni kitu gani haswa kinachowafanya hawa vijana kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya.
Ni wengine ni kukata tamaa tu ya maisha, vishawishi. Of course vitu vingine ni vya kuiga.
Kijana vipi?
Brother, mimi naumwa sana sana, naomba tu unisamehe na naomba unisaidie, na najuta sijui kwa nini nimejiingiza katika mambo haya.
Unaitwa nani?
Naitwa Junior, tena nina shida sana, sina baba, sina mama, na hao ndo walisababisha mimi nikajiingiza katika masuala haya. Wote walishafariki.
Okay dokta, nilikuja tu kumuona mara moja.
Aha.
Ngoja niendelee na shughuli nyingine. Nadhani kuhusu swala la huyu kijana tutalimaliza baadaye.
Haya, na sisi tunaweza tukamruhusu wakati wote kwa sababu shamaliza. Junior, mimi naelekea udini eh.
Poa poa.
Utulie sasa baadaye.
Poa.
Yeah.
Karibu sana bwana.
Oh, asante sana.
Bwana Seba, wewe ndiye rafiki yangu wa kweli, na tukiendelea hivi mwenyewe utafurahi zaidi.
Usijali Gobo. Mimi niko na wewe bega kwa bega. Kuna kitu unataka unisaidie?
Kitu gani tena Bwana Seba? Pesa?
Hapana, sio pesa. Kuna upelelezi ambao unaendelea mpaka sasa hivi kazini kwangu, na upelelezi huu unanihusu mimi mwenyewe.
Sasa wewe ulihitaji nini toka kwangu?
Kuna msichana mmoja nilihitaji atoke hapa duniani kwa sababu yeye ndiyo kiini cha hii kesi, na akiondoka yeye itakuwa mimi nimeimaliza ushahidi wote wa kesi hii.
Ha. Okay. Hilo lisikutie tabu Bwana Seba. Vijana ninao tena wako fiti kabisa, na hata ukitaka jeshi lipo. Hey G! Kubwa. Come. Chukua maelezo kwa Bwana Seba na uandae vijana mkafanye hiyo kazi mara moja, sawa?
HIV positive. About 600 people die of AIDS-related illnesses every day. We have one of the highest rates of HIV infections in the world. In fact, 1/6 of the world's AIDS sufferers in desperate need of medication live here in South Africa.
Ninyi ni nani? Mnatafuta nini nyumbani kwangu?
Vipi?
Okay.
Vipi ba?
Hello. Naitwa Inspector Jplus.
Consist of prevention and social mobilization, treatment and care, and overall community support, as we've seen around social grants in particular.
Thanks, Letitia. Also supporting my argument is
Tulichokifuata sio nyinyi. Tunamhitaji Susan.
Mnamhitaji kwa shida gani mwanangu?
Usitake kujua. Tutakapompata ndio utaiona shughuli yake.
Hamna neno. Sawa, hamna neno. Mama!
Hello. Hello.
Endelea kwenda chini ulinzi hapo.
Fungua! Nimesema fungua!
Hebu wewe mama, wewe.
Fungua mlango.
Nyanyuka. Njoo.
Nimesema fungua hapa.
Sogea hapa.
Oya, fungua. Utafunja mlango. Fungua.
Suzana!
Bibi.
Nauawa! Suzana! Nauawa!
Fungua!
Suzana! Nauawa!
Fungua!
Nauawa! Nauawa! Suzana, fungua mlango mwanangu. Fungua!
Okay, Jplus, kuna tatizo?
Kumetokea uvamizi nyumbani kwa yule msichana Susan.
Kuna mauaji yote ambayo yametokea?
Hapana, niliwahi kuwaokoa na nimefanikiwa kukamata jambazi mojawapo. Nahitaji ufike kesho asubuhi ofisini ya kituoni ili tuweze kumhoji huyo jambazi, tujue wenzake ni kina nani, ili tuweze kufanya msako.
Pole sana Jplus. Tutaonana kesho asubuhi.
Kelele! Ni uzembe. Siku nyingine ninapotoa agizo, sihitaji kuletewa maelezo. Nataka kuona vitendo vimefanyika. Sawa? Naleta uzembe. Wako wapi hao mbwa wenzako?
Wamekufa.
Shit.
Unachotakiwa hapa kutueleza ukweli. Ni nani amekutuma na yuko wapi? Usitupotezee muda. Umenielewa? Sema ukweli. Ni nani amekutuma na ni wapi wanapatikana hao watu? Sema ukweli. Nani amekutuma na wanapatikana wapi? Sikiliza wewe. Tunataka kujua ni nani amekutuma. Tuambie ukweli.
Amekufa.
Lakini hatujampiga zaidi.
Ndio nashangaa.
Okay. Sergeant John.
Na afande.
Huyu mhalifu afya yake ni dhaifu, kwa hiyo amefariki. Shughulikia maiti yake, uhakikishe kwamba taratibu zote zinafanyika, sawa?
Ndio afande.
Okay.
Nahitaji kukusaidia, lakini nahitaji ahadi kutoka kwako. Utaachana na matumizi ya dawa za kulevya?
Mimi nakuahidi kwamba kuanzia leo siwezi kutumia tena madawa ya kulevya. Kwa sababu hapa nilipo mimi sina baba, sina mama. Maisha yangu ni magumu sana. Na kutokana na ugumu wa maisha ndio maana nikajiingiza katika mambo kama haya. Lakini kuanzia leo nakuahidi siwezi tena, sitorudia tena kutumia dawa.
Okay. Kuanzia leo utaishi na mimi hapa. Oh, Susan.
Oh.
Umenisubiri sana.
Hapana, nimekuja muda huu.
Karibu ofisini.
Asante.
Samahani, naomba dakika moja, kuna staff mwenzangu nataka kumwangalia hapa mara moja.
Sawa,
Dakika moja tu.
hautachelewa eh?
Sitachelewa. Seba. Wakati gani sasa hivi rafiki yangu unakunywa bia?
Hamna tatizo.
Ebleti bwana Seba.
Aisee jamaa, una matatizo gani?
Hivi sasa hivi kama bosi anatuita, unaweza kwenda ukiwa katika hali hiyo?
Tafanya kazi.
Hadi.
Seba, sio mambo namna hiyo.
Tafanya kazi. Vipi wewe?
Samahani Susan. Dakika moja tunamaliza na jamaa sasa hivi tunaondoka, sawa? Sasa hivi tafadhali, sasa hivi tunaondoka. Seba rafiki yangu, hayo sio maisha.
Unajua Jplus, hivi ni vitu vya kawaida na binadamu kukosea ni kawaida. Isitoshe mimi ni rafiki yako na sasa tumekuwa kama ndugu. Umenistamilia kwa mengi. Na kuomba samani, tafadhali unistamilie na hili pia.
Okay, hayo ni maisha yako Seba. Kama ulivyosema mimi nisikuingilie katika maisha yako, lakini sawa, nina haki ya kukueleza kwa sababu ni ndugu yangu, unapotea. Okay. Nilikuja tu mara moja kukupa taarifa. Nilitaka jioni twende California Dreamer kufuatilia yule driver taxi. Lakini anyway, acha. Nitakupatia taarifa, nitaifanya mimi hiyo kazi.
Asante sana, nitashukuru ukifanya hivyo.
Unakumbuka bwana?
Nikumbushe kidogo.
Kuna siku moja mlikuwa mnatoka disco, ulikuwa wewe na wadada wawili hivi, nikawapeleka nyumbani kwenu.
Ndio.
Bwana, ndo mimi mdogo wako bwana, usiniache bwana, ukija hapo wewe ndo gari yako bwana.
Sawa, hamna tabu.
Eh. Karibu bwana.
Sawa sawa. Sasa kitu kimoja.
Ndio brother.
Nitaingia hapa ndani. Kuna mtu nitamwangalia kidogo. Kiasi dakika moja afu nitatoka, kisha tuondoka wote. Sawa.
Sawa brother.
Nitafly.
Usiniangushe brother, hii gari yako brother.
Hamna wasiwasi.
Nakutegemea mzee.
Haina maneno.
Sawa.
So, eneo yenyewe ndio hili hapa.
Okay.
Lakini namba ya gari sikumbuki.
Brother, vipi usafiri hapa twende tu brother?
Kuna kaka mmoja namuulizia, ni dereva taxi wa maeneo haya hapa.
Hebu jaribu.
Yukoje?
Lakini namba yake ya gari sijaishika wala yeye mwenyewe siwezi
Yukoje labda yuko vipi?
yani mnene kiasi alafu mfupi.
Ah, ana kiindinga kidogo dogo hivi.
Nafikiri sina uhakika lakini
Atakuwa brother K, alikuwa mida hii tu hapa amechukua abiria ameenda mjini, lakini atakuja mida hii kama mnaweza kumsubiri fresh.
Anaitwa Brother K.
Brother K yeye. Yeah. Mwenzetu hapa hapa brother K anaitwa. Ana kigari kidogo kidogo hivi cheupe kistalet.
nafikiri ndio huyo huyo ata.
Ah, brother K huyo yeah.
Okay.
Kama vipi msubiri tu kidogo.
Tumsubiri basi.
Bwana, habari gani washikaji?
Hatuna habari.
Brother K amepaki hapa, si wameenda wamemdedisha mitaa kati.
Sasa hivi alikuwa hapa na mimi nimeongea naye
Sasa hivi
Okay, nadhani kuna tatizo limetokea, sio? Nani mwenye gari? Okay, naomba basi.
Yaani sasa hivi.
Mheshimiwa, vipi bwana? Naona unaacha funguo nje na geti pia hujafunga.
Usijali. Nilikuwa napunga hewa hapa. Alafu na muda wangu wa kulala bado. Karibu sana. Vipi? Mbona usiku?
Unajua sasa hivi Seba, hali inatisha sana.
Umefanikiwa kumpata au umenifuata twende?
Hapana, nimetoka huko lakini bila mafanikio.
Kwa nini?
Tumefika pale tukaambiwa ametoka muda sio mrefu. Baada ya muda zinakuja habari kuwa ameuawa na majambazi.
Ha? Ulikwenda kushuhudia?
Ndio. Tena ndio yeye huyo huyo tulikuwa tunamtafuta.
Ili swala itabidi tulifuatilie kwa ukaribu zaidi.
Tena nahisi kuna mtu wa karibu anahusika.
Inawezekana.
Sawa bwana Seba, wacha mimi nikapumzike. Tutaonana kesho ofisini.
Hamna tabu Jplus.
Okay.
Okay, asante sana. Karibu tena.
7, 8, 9, come on.
Ipi ni maendeleo ya kazi?
Ya, tunaendelea vizuri mkuu.
Naona sasa hivi mnajitahidi kidogo. Na hivi sasa hivi mna tukio gani ambalo mnalo?
Kuna kesi nyingi tu mkuu, lakini kubwa zaidi ni kuna msichana ambaye amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia kwa kina kesi hii.
Na mna matumaini gani mpaka sasa hivi?
Matumaini yapo kwa sababu katika hiyo kesi kuna dereva taxi ambaye anaonekana ni kiunganishi cha hiyo kesi. Sasa tulijaribu kumfuatilia na katika kumfuatilia, bahati mbaya akauawa na majambazi.
Seba, una kazi gani sasa hivi?
Mkuu, katika hii kesi ya huyu msichana aliyopotea katika mazingira ya kutatanisha, tupo wote tunashirikiana pamoja, na pia kuna kesi ya vijana wanaotumia madawa ya kulevya tunashirikiana pia.
Okay, hivyo ndio inavyotakiwa. Na msikae kizembezembe, sawa?
Sawa mkuu.
Na Seba, tumekutafutia nyumba nyingine. Pale ulipo unatakiwa uhame na utamwachia Afande Mwita, sawa?
Sawa mkuu.
Okay, nadhani mnaweza mkaendelea na kazi.
Asante mkuu.
Okay.
Vipi, uko tayari? Niko tayari. Okay. Tunaweza kwenda. Naomba unisubiri hapa dakika 2, nakuja sasa hivi, sawa?
Sawa.
Okay. Usilie Susan. Unajua mpaka sasa hivi tunatafuta ukweli ili tujue yuko wapi. Kwa hiyo usilie.
Bora mtu angekuwa amekufa tungelia tukanyamaza, lakini sasa hivi hatuna lolote tunalolijua, kwa hiyo tunakuwa tuna AC tu, hatuelewi chochote. Especially mimi nimemzoea sana yule dadangu, yaani niko mpweke.
Bwana, niko fast mzee, nimemkimbia bro sasa hivi anataka nianzishe kwanza. Sasa ngapi sasa hivi leo?
Eh, bwana mwana sasa hivi buku kete.
Nipe mkono, nipe mkono afu wana tena mtajidai.
Au sio?
Wewe mambo kama haya mwambie buku hata Poa, shwari.
Mwana
Fasta baba baba fasta.
sasa hivi mzigo buku mwana. Eh, bwana mwana si unaona ngoma hii? Yaani mzigo Unaona kitu hicho sasa hivi?
Fasta fasta mwanangu.
Poa. Poa mwana. Kwa hiyo unadai la tano niwamalizie masela.
La tano.
Ah, usijali mwana, usimind, usimind.
La tano utamaliza.
Okay. Wacha mimi niende. Ila naomba kesho asubuhi uje ofisini majira ya saa 4 au saa 5 ili tuweze kuendelea na utaratibu zaidi.
Kumbe upo baba.
Oh, na ndio naondoka hivi mama.
Ah, sawa mwanangu. Oh. Ina maana mwanangu hamjapata fununu zozote mpaka sasa hivi babangu?
Fununu zipo. Serikali ni chombo ambacho kiko makini sana. Muda sio mrefu mtapata majibu.
Bwana mshikaji niko faster mzee, niko faster, yani faster bwana.
Vipi mtanangu? Poa mwana, poa, poa. Poa, hamna noma la nini mwana.
Sasa mwanangu kia oya Junior, achia hicho kitu mwanangu.
Poa. Aminia.
Hata na hicho nitakuondoka nacho.
Aminia. Eh bwana, tunaona sasa hivi mambo poa mwana. Umeyapatia kabisa.
Na hiki nitakuondoka.
Eh bwana mwana.
Bwana tolee mzigo kwanza, tolee mzigo.
Eh bwana.
Tolee mzigo.
Samahani.
Nasemaje?
Hivi vitakataka tuvichomwe au vifukiwe?
Hapana. Chimba shimo kule nyuma kisha zifikie.
Haya. Bosi. Mbona kunanuka hivi? Hiki kilikuwa choo? Mbona kunanuka sana? Kuna nini?
Vipi? Kuna nini?
Nimeona mwenyewe.
Mbona nini?
Nimeona kwa macho yangu.
Kuna nini?
Kamukono nimekaona kako pale.
Kamkono umefanya nini?
Wapi? Twende ukaone, twende ukaone. Nimeona kwa macho yangu. Twende ukaone mwenyewe, twende. Unaona? Angalia. Angalia boy.
Huu ni mkono wa binadamu. Huu ni mkono wa binadamu. Sawa. Kwa hivyo acha kama ilivyo.
Sawa boss.
Acha kama ilivyo.
Sawa. Bwana. Vidole kama ngano vilivyovimba, angalia.
Halo?
Halo mkuu. Samahani.
Ndio.
Niko katika nyumba aliyokuwa anaishi Seba. Bahati mbaya kijana wangu alikuwa akichimba shimo kwa ajili ya kufukia takataka. Amekuta mkono wa binadamu.
Eh?
Na nafikiri umefikiwa siku chache zilizopita.
Ah, okay, nakuja sasa hivi.
Ndio mkuu.
Haya, Inspector, kuna tukio gani hapa?
Hapa kuna tukio, mkono wa mtu.
Kuna mtu aibi hapa?
Nipo afande.
Okay, mtapiga picha baada ya maiti yote kufukuliwa.
Sawa afande.
Mnanielewa?
Sawa.
Alafu baada ya hapo mtachora ramani ya eneo la tukio. Sawa?
Sawa afande.
Tumeelewana?
Sawa.
Okay. Jplus?
Ndio afande.
Yo. Okay, Jplus.
Ndio mkuu.
Unajua chochote kuhusiana na tukio hili?
Hapana mkuu, sifahamu.
Okay. Sasa nataka Seba akamatwe mara moja. Umenielewa?
Ndio mkuu.
Ili swala lifanyike haraka sana.
Sawa mkuu.
Hello?
Susan, uko wapi sasa?
Nani unaongea?
Jplus hapa.
Oh, Jplus, nipo nyumbani.
Okay, naomba uje kituoni haraka sana, kuna tatizo limejitokeza, sawa?
Kuna nini kimetokea?
Kuna tatizo limejitokeza, naomba uje kituoni.
Okay, nakuja Jplus.
Nini?
Mama, nimeitwa nini Susan?
Nini?
Nini Susan?
Kuna nini?
Susan na nini mama? Nini? Susan nini?
Nini tena, mbona hamsemi?
Susan nini?
Na tukio hili.
Vipi bro? Bro, vipi? Waha. Vipi mzee? Au ushajiingiza?
Nini?
Si mambo ya kusizi nini?
Nilikuwa mbali kidogo kimawazo. Si unajua tena rafiki yangu kazi zetu nini?
Vipi, umefukuza kazi?
Ah, hapana. Si unajua tena shughuli zetu bwana. Kwa hiyo misukosuko ya hapa na pale nini huwa haikosekani.
Mambo ya kazi hayo. Kazi ngumu kwa kweli.
Hey. Leo ni siku ya kazi. Nataka mkavamie kwenye ngome ya kasri na mpore mali yote muilete hapa. Sawa? Ndio mkuu. Seba, utaongoza zoezi na uhakikishe mzigo unapatikanika.
Lakini Mr. Gobo, vuguvugu la kutafutwa mimi bado linaendelea kila kona. Ningeomba nisishiriki hili zoezi.
No! Wewe uko chini ya himaya yangu, ni lazima ufanye yale yote ninayoamrisha mimi na si vinginevyo. Au unataka wote tu wafalme?
Mr. Gobo, lakini mimi natafutwa.
Sitaki hadithi nyingi na muondoke.
Sikiza Mr. Dogo.
Shut up!
Ni wewe. Nadhani leo tutakumbukia wakati tukiwa mafunzoni.
Sana.
Pia yule mtu baba kubwa si mchezo mzee. Ni mgumu sana. Pole sana.
Nashindwa kusema mengi juu yako.
Kwa nini?
Yaani umekuwa maisha yangu 100%.